DG alikuwa anauliza asubuhi, anamuuliza engineer, sitomtaja mimi. Engineer, kwa nini connection zimeshuka kwa low roof zone? Na anauliza maswala very interesting kwa sababu ni kazi yake. Alafu anaenda akauliza kwa nini kufunga new connection no, kuna swala jingine anauliza kufunga new connection site ni jambo moja na kuingiza wateja kwenye mfumo ni jambo jingine. Anauliza kwa nini wateja hawaingizwi? Akaenda kuuliza kwa nini performance inashuka. Sasa unamuona mtu kama huyu ana vision ya kutaka mambo yaende. Sasa mmoja alijibu good morning CEO, na akawa anaita na CEO. Ni kweli bora, ni kweli bado tunafuatilia, wiki hii bili zote zimetumwa, tunaanza kukusanya. Amejibu hiyo, it's very simple. Huwezi kujibu kama hivyo wewe as mkuu unaoongoza. Angalia, identify problem ni nini na anafanya. Lakini ya majibu haya hayatatupeleka pahala. Si mlaumu huyu kwa sababu, na ilaumu kwa sababu hatujamsaidia. Hana uwezo wa kujua vitu gani afanye ili revenue iweze kuongezeka. Alafu kuna mmoja wa connection akasema swala la new connection kuna nafikiri yeah, swala la new connection kuhusu kuna tatizo la kiufundi inayotokana na kuendelea kuna tatizo la kiufundi tunaendelea kulishughulikia. It's a simple answer. Wewe mtendaji unajibu maswala hayo. Sio amekuuliza maswala, nilitegemea ulete information za kutosha. Sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa sababu hatujampa fursa ya kumfundisha. Kama mimi sio, siwezi kusikiliza majibu kama haya. Lakini mimi sio CEO, na wala simwambii CEO afanye chochote, hiyo ni kazi yake. Kila mtu mimi na jukumu la kuendesha wizara. Lakini huku huwa naangalia tu kila siku asubuhi. Lakini nataka kusema hapa, huyu mtu hajapata fursa au hajapata fursa ya kupewa elimu. Na waomba sana EWURA, chukueni muda wenu, mtoe semina hasa kwa viongozi wa hizi taasisi. Unajua hawa wote wa taasisi hawa traditional ni maengineer. Wote ni maengineer, most of them. Na maengineer ni maengineer. Sisemi kama maengineer ni wabaya, lakini wapeni ile knowledge ndogo ndogo ya management skill at least waweze kuperform vizuri. Willingness ipo kubwa hapa. Kuna willingness kubwa. Labda niwaambie, nilipokuja hapa mimi mwaka jana, DAWASCO siku zote nalizungumza, walikuwa wanakusanya bilioni 8.4. Leo hii tunaozungumza DAWASCO wanakusanya bilioni 11 na kitu. Hatukufanya chochote, sisi tumesimamia, tumewaeleza tu. Nilitegemea mambo haya EWURA muyaone na mweke malengo makubwa. Lakini mkituambia tu maji upatikanaji, maji nini, mimi as mwananchi I don't care about those data. Samani professor na samani nyote. Sijaja kuja kumchallenge mtu, lakini mimi nitapimwa kwa number of connections za wananchi kule. Nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kunatakiwa watu wapelekwe wapate maji. Profesa amesema hapa Dar es Salaam inatakiwa wa connect watu 100,000, si ndio? Kwa mwezi. Kwa mwaka, I mean kwa mwaka, sorry. Lakini data za Cyprian kama unaziangalia vizuri, yeye anasema kwa siku a connect watu 858,000, no, watu 858. Ukizidisha kwa 12 hiyo unakuja 200,000 na kitu. Sio ana vision very clear. Atapasi hiyo hiyo program tunaompa sisi, lakini tatizo lake hatujamwezesha. Na wengine wengi hapa masio wana vision mzuri. Kwa hivyo naomba EWURA, fanyeni hii kazi, tuelimishe, tuwajengee uwezo hao. Mimi kila mwiki, mimi nitafurahi kama mnawaita hao masio, mnatafuta mtu mzuri nje mwenye uwezo kuja kuwapa elimu ya management. Nitafurahi, lakini mkija kuniletea stories wala sijibu. Mimi naeleza ukweli. Mimi bwana nde zangu Arusha nikaangalie mradi bwana, sitaki kuwaficha. Bora nde zangu Longido. Pale Wamasai watanipiga ngoma nitafurahi. Mimi nimepata maji, sasa nakuja kupata nini? Hakuna kitu. Let's be honest, na mimi naeleza ukweli. Kwa hivyo naomba sana. Whole idea nataka tuwajengee uwezo wananchi. Tuwajengee uwezo wananchi, na wananchi tutaweza kuwajengea uwezo kwa kupitia hawa. Tutoke nje style yetu ya management ya zamani ya EWURA. Tutoke nje twende mbele. Ukitaka mimi ni assess, sitaki kusema, lakini kwenye regulator zote zinaweza kuambia regulator ipi inafanya kazi, nyingine zipi zinababaisha. I know them very well. Lakini sija hapa kufanya hiyo assessment, nimekuja kusema kwamba tusimamie.
Tuwaendeleze hawa watu. Naamini tukiwaendeleza hawa tutaenda vizuri. Kuna suala analosema profesa hili kwamba kuna baadhi ya watu hasa vijijini wanalipa pesa nyingi, ndoo moja ya maji shilingi 100. Wakati Dar es Salaam pale cubic mita moja ya maji tunalipa 1664. Mtu wa kijijini kule ndoo moja na shilingi 100, shilingi 50, shilingi 200, na regulator yupo. Na nilishawahi kuwaita hao mabwana, wakazungumza wakanini wakanini. Nilitegemea mimi waje na modality au model ambayo inasema ukizalisha maji kwa kutumia umeme wa jua unatakiwa ulipe hii, kwa kutumia umeme ulipe hii, kwa kutumia maji ya msereko ulipe bei hii. Naliwaambia na walizungumza kidogo, lakini wanazungumza, je, mnaisimamia? Ndio kazi hizo. Sijaja kuichallenge EWURA, naomba mnisamehe. Nia yetu ni kujenga. Lazima naomba sawa mnisamehe. Udhibiti. Nimesema moja, mnaendeleza sekta, mkaendeleza hawa, mkisaidia mabonde mtaenda vizuri. Udhibiti ni muhimu sana. Kazi yenu kubwa ni udhibiti. Lakini leo nikitoka hapa nikienda Kigoma, nikiangalia format wanayo report parameter zao. Profesa, wewe ni mtu wa chemical engineering, sijui. Unajua, ukienda ukianza pH, ukiangalia turbidity parameter, ukiangalia zinavyoripotiwa, halafu ukienda Sumbawanga ni vitu tofauti. Hakuna standard format ambayo tunaizungumza. Wizara niliwaelekeza hii, sijui kama alifanya. Ikitokea la kutokea, tunaanzia pale investigation zetu. Iliyotokea Arusha lile, watu wamepiga maneno kama maji yamefanywa nini. Mimi nilitegemea EWURA na nyinyi mwende mkasimame, sababu nyinyi ndio mnasimamia standard. Lakini kila mtu ameingia mvunguni, hakuna anasema. It's wrong. Kwenye sekta ya mawasiliano likitokea kule, regulator anakwenda anasema 1 2 3. Ndio regulator, sio regulator kukaa tu. Naona labda samahani sana. Ndio nilisema bora profesa alipokuwa hakuniletea speech ama sikuiona. Maki ansingali asema ungaliniandikia tu. Nendeni msimamie, simamieni, muweke mifumo na muweke special format kwa ajili ya hizi vitu mnavyofanya, hasa kwenye maabara ya maji. Hiyo ni muhimu kwa sababu tukifanya hivyo then tutakuwa hatuna shida. Lakini kama hatuendi hivyo, kila mtu mnaeka anafanya hivi, anarekodi hivi, sio sahihi. Sekta ya mawasiliano, ukitaka kujua simu zilizopigwa jana, kuna kitu kinaitwa CDR, Call Detail Recorders. Una pull tu pap. Jana profesa nani alilipa hapa, Profesa Kitili alimtukana nani, nani alimtoa. Zipo. Ya Mwanza ipo. Nataka unipatie leo, tunatoka tunaenda mimi na wewe ofisini kwako. Haya. Una produce maji, unajiuliza kila lita moja ya maji unatumia madawa kiasi gani? Kila lita moja ya maji inatumia umeme kiasi gani? Je, hizi mamlaka haya madawa yanayopata, bei wanaonunua ni bei nzuri? Sababu utakuta mmoja amenunua aluminium sulfate bei hii, yule bei hii, yule bei hii. Sasa nilitaka EWURA ufanye study tujue haya madawa, je, kwa nini tunaendelea kununua utaratibu tulionao? Kwa nini tusiende kwenye MSD? Kwa nini huko hatutaweza kupata madawa rahisi zaidi? Kwa nini huko pengine hatutapata madawa bora zaidi kuliko tunaofanya hivi sasa? EWURA mfanye hicho ka study, halafu mtuambie, pengine mmeshaifanya. Najua hawa hawatopenda kwa sababu kule kuna ulaji. Lakini ukiniletea sisi tunalisimamia na tunaenda nalo mbele. Kwa hivyo naomba ili profesa mliangalie, mtushauri tu kwamba bwana, mamlaka za maji hizi wakitumia dawa kwa mfumo huu, cost itashuka, operating cost, na matokeo yake watafanya faida zaidi. Umeme anatumia umeme mwingi, lakini natakiwa mamlaka vile vile ifanye study. Wakitoka kwenye mfumo huu wa umeme wakaenda kwenye variable speed driver, itashuka. Utushauri, halafu na hawa unawashauri, ndio njia hizo za kuisaidia hizi mamlaka. Lakini kama nyinyi mpo mnakwenda tu kupima maji, sijui mnanuli, haitoshi. Haitoshi profesa bwana, tusaidieni bwana. Najua nyinyi ni watu wazuri, mna uwezo mzuri, lakini tusaidieni. Tusaidieni, naamini tukisaidiwa tutafanya vizuri zaidi.